Na kwa ukubwa wa Al Ahly watu wengi ambacho labda walikuwa wanakitegemea hawajakiona, kwa sababu Simba wamejitahidi kucheza vizuri na kuweza kuwadhibiti Al Ahly, kwa sababu ukiingia kwenye mchezo kama huu, kwanza unawapa nafasi Al Ahly kwa ukubwa wao na ubora walionao, lakini baadaye unawaangalia Simba. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba kama walikuwa bado hawajaingia mchezoni, walitengeneza makosa. Ilichukua dakika 2 tu Che Malone kutengeneza kosa ambalo lingeweza kuigharimu Simba kupitia kwa Tau, lakini mpira ukamzidi mbio ukatoka. Lakini baadaye walitengeneza makosa ambayo Al Ahly wangekuwa makini kipindi cha kwanza, huenda wangeweza kupata magoli matatu. Lakini wanakuja kutengeneza kosa dakika za mwisho kipindi cha kwanza, linakwenda linawaadhibu, wanatanguliwa goli 1-0. Kipindi cha pili kocha anafanya mabadiliko, eneo la katikati anamtoa Mzamiru, anaingia Kanuti, lakini pia anaongezeka Baleke kwenye eneo la mbele, anatoka Miquissone ambaye Miquissone alikuwa anaonekana ana mikimbio mizuri, lakini mara kadhaa pasi yake ya mwisho ilikuwa ni ina changamoto. Mabadiliko ambayo yameisaidia Simba, hata kocha mwenyewe anakiri kwamba ilibidi aongeze katikati mtu mrefu ambaye anaweza kumsaidia, ambaye ni Kanuti, ambaye tunaweza anaongeza kitu, lakini pia Baleke kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukimbia na kuongeza nguvu, alimfanya Kibu Denis arudi kwenye eneo lake la kawaida, kwa sababu Kibu Denis leo alianza anacheza kama eneo la katikati, akasogea pembeni. Kwa hiyo wakaongezeka watu wawili ambao wanafanya pressing eneo la mbele ambao liliwasaidia Simba wakapata bao la kusawazisha na baadaye wakapata bao la pili kwa njia ya kona. Lakini nafikiri ubora wa Al Ahly, unaona ukifanya kosa moja wanakuadhibu hapo. Simba wakafanya kosa wakaenda wakaadhibiwa. Sare ya magoli kwa mawili kwa mawili sio sare mbaya kwa Simba kwa ukubwa wa Al Ahly na namna ambavyo Simba tulikuwa tunaiona, namna ambavyo imecheza hii leo. Unasema mara nyingi michezo ambayo inakutanisha timu kubwa ni michezo ambayo inakuwaga ni ya wazi. Kwa hiyo uliona leo timu zote zina nafasi ya kucheza, anayefanya makosa anaadhibiwa na kulikuwa hakuna mchezo wa kurukiana.
Sawa, hakosagi mbuzi wa kutolewa kafara. Onana anazungumzwa sana kwenye dakika chache alizoingia, inaonekana kwamba hakutoa kitu licha ya kuwa kwa kile ambacho alikuwa amekionyesha Kibu, kwa sababu ametoka Kibu ameingia yeye.
Of course wachezaji wote hawawezi kufanana. Onana utaweza kumlaumu kwa namna ambavyo unaweza kumlaumu, lakini Onana hata kwenye hizo game za kawaida anapata time ya kucheza?
Hapati.
Hapati. Kwa hiyo kwa nini uje umlaumu kwenye game kama ya Al Ahly? Lakini kumbuka hao Al Ahly unawazungumzia na wenyewe pia wanawajua wachezaji wote, wanajua namna gani ambao wanamdhibiti. Threats kubwa ya Onana ukiangalia mechi zote ambazo anacheza ni mtu ambaye akiwa upande wa kushoto atakimbia na mpira, atakata kulia, atapiga. Ndivyo amejaribu moja tumeona, lakini nyingi mipira mingi inakuwa inakataa. Kwenye football inatokea. Sidhani kama kuna haja ya kumlaumu mtu. Haya matokeo bado yamekuwa ni fair kwa Simba na kwa soka linavyoendelea kukua sasa hivi, huwezi kusema moja kwa moja Simba ametolewa. Kumekuwa kuna mabadiliko makubwa, soka letu limesogea kwa kiasi kikubwa kuwasogelea hao ambao walikuwa juu. Ndio maana unaona michezo mingi siku hizi hata kama timu zetu zinapoteza ugenini bado hazipotezi kwa urahisi. Ni mashuhuda tuliangalia Yanga walipoteza hapa nyumbani kwenye fainali, wakaenda ugenini wakashinda na walicheza vizuri. Angalia Simba na Wydad walienda ugenini wakapoteza moja, hapa walishinda, lakini bado walionekana kucheza vizuri. Njoo rekodi mechi iliyopita Simba na Al kwenye makundi, bado Simba pamoja na kufungwa bao 1-0 bado walionekana kucheza vizuri. Kwa hiyo bado kwa level ya wachezaji wa Simba ukiangalia wengi sio waoga wa hizi mechi, wameshacheza mara nyingi mechi za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unawapa nafasi bado Al Ahly kwa sababu wao watakuwa nyumbani, lakini bado tunasema aishi mpaka iishe.
Sawa, nikushukuru sana Yahaya Mohamed Mkazuzu.
Shukran sana.
Sawa, baada ya mnyama Simba mchezo wa leo watasafiri kesho kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly ya Oktoba 24 pale Misri. Lakini nakukumbusha wewe mshikaji wangu ukiendelea kucheza hivi sasa mchongo pesa.